Mchanga.
Mchanga?
Ndio dada, mchanga.
Huo mchanga uko wapi?
Dada, huo ni mchanga huu.
Afu wewe usijizime data. Si unanielewa? Huu mchanga, huu mchanga huu. Huu mchanga, huu mchanga, huu. Semaje?
Dada, huu mchanga, huu mchanga, si mchanga, si wao. Mchanga dada.
Una matatizo. Kwa kusema nani alikutibua mpaka unarudi hapo unasema mchanga huu?
Inawezekana una matatizo. Mimi naona mchanga, mchanga kabisa.
Hebu nipishege mimi. Kama wewe mchanga, subiri hapo hapo mchanga unakuja.
Ah. Tujue mwenyewe bwana.
Majaliwa, Majaliwa,
Naam. We nani?
naitwa Azumba.
Azumba?
Ndiyo.
Wewe ndio uliosababisha matatizo katika kijiji changu eh?
Haya mbona madogo sana, yajayo yanafurahisha.
Unataka nini?
Kijiji kitalipa kwa yote aliyoyafanya, hukuwepo wewe mwenyekiti. Sasa ukitaka kukomboa kijiji, tubu dhambi zako,
Mimi nimefanya nini sasa?
tubu dhambi zako.
Tubu dhambi zangu?
Ndiyo. Unaogopa nini? Wewe si ndo aliokuwa unaniulizia? Sasa mimi ndo naitwa Azumba.
Azumba?
Ndiyo.
Ina maana ndio uliomuua mwanangu?
Jeuri yake ndo iliyomponza mpaka nikampoteza. Na wewe endelea kuleta jeuri, nitakupoteza.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Kwa hiyo wewe ulichukua hatua gani?
Mdogo wangu, mpaka sasa bado najiuliza yule ni mtoto wa aina gani? Maana amenichanganya sana. Na mimi nia yangu ilikuwa ni njema, ni kumtuma tu.
Dada, unajua watoto wa siku hizi wengi sana washirikina. Wewe ulivyomtuma, alivyokukatalia, wewe ungemwacha tu.
Mama Lulu.
Unajua mdogo wangu, mimi niliuchukua ule msemo kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Mimi nitaka kumfunza tu kama mtoto wangu, lakini yote tisa. Nikaenda hadi kwa mwenyekiti, akanifuata kule kule kwa mwenyekiti na akanifumba mdomo.
Sasa hapa dada, la msingi hapo ndo kwa mganga tu.
Hilo swala mdogo wangu ni swala la maana. Basi sawa, inabidi tukae tulifanyie kazi hili swala kwa kina, alafu tumtafute mtaalamu twende.
Sawa.
Aya basi tuingie ndani, maana hapa nje saizi upepo ushakataa.
Na kweli.
Mama Lulu, ulikuwa unakimbia nini?
Labda nikuulize mwenyekiti, ulikuwa unakimbia nini?
Mimi nilikuwa nakimbia baada ya kufika hapa nikakuta umekimbia tu kuru nilivyokuamsha, umekimbia moja kwa moja, umekimbilia ndani huku unapiga makelele. Nikaona na mimi bora nikimbie, labda inawezekana umekiona kitu cha kutisha. Lakini kwa sababu kuna mtu hapa, mimi nililala hapa katika mkeka, kuna mtu ambaye alikuja hapa akanitokeza, mtoto kama mwenye umri wa miaka 6 hivi, akawa amenitokea hapa. Nikamuuliza, we nani? Ananitajia mimi Azumba.
Mwenyekiti, ishia hapo hapo. Huyo mtoto unayemzungumzia anaoitwa Azumba, mimi amenitokea, ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa. Ila mwenyekiti, cha kushangaza, huyo mtoto mimi nishaye kukutana naye njiani. Nilimuuliza, akaniambia yeye haitwi Azumba, anaitwa Abasi. Sasa sielewi huyo Azumba ni mtoto wa nani hapa kijijini.
Mimi mwenyewe sifahamu, sijaelewa kabisa kwamba huyu Azumba ni nani.
Kwani mwenyekiti, kitu gani kinachoendelea kwenye hichi kijiji?
Mimi mwenyewe vile vile sielewi mpaka dakika hii, lakini hapa itabidi tufanye kitu.
Kitu gani mwenyekiti?
Mimi niliona bora tufanye mpango wa kumuita mganga katika kijiji hiki.
Sawa mwenyekiti, hilo linawezekana, lakini kabla hatujamuita mganga katika hichi kijiji akajua nini tatizo, kwanza inabidi uanze kuitisha kikao.
Sawa, nimekuelewa. Zoezi hilo itabidi nilifanye sasa hivi. Hivyo basi, ngoja ninyanyuke hapa nielekee katika serikali ya kijiji. Si tunakwenda wote? Wewe unaenda nyumbani?
Mwenyekiti, kwa kwenda nyumbani si rahisi. Mimi utanikuta hapa hapa nyumbani, siendi mwenyekiti. La sivyo mguu wangu mguu wako mwenyekiti, nipeleke mpaka nyumbani, lakini peke yangu siwezi. Utanikuta hapa hapa.
Sasa nyumbani kwako utapaogopa mpaka lini?
Mwenyekiti, kilichonitokea leo siwezi. Siwezi. Utanikuta hapa mwenyekiti. Wewe unaweza ukaenda. Mimi utanikuta hapa.
Mimi nakwenda.
Ah mwenyekiti, mimi nipo hapa mgeni wako. Ah mwenyekiti. Ende nyumbani. Mwenyekiti, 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 mwenyekiti. Mbona upo hapa vipi? Eh? Nimekuta
vipi?
Vipi mwenyekiti?
Mbona niko hapa?
Sielewi mwenyekiti, nimetoka zangu huko napita narudi nyumbani na kukuta mlango umelala basi sielewi nimekuta nini mwenyekiti? Au unaumwa?
Hapana, nimelala nyumbani.
Sasa mbona uko hapa?
Sijui niko wapi hapa.
Hapa kunaitwa mtaa na mtakuja na babii.
Nitakuja.
Mwenyekiti, sio muda kujadiliana sasa hivi. Hii ni aibu.